Mtazamaji wa Trending Story, ni kukaribishe tena kwenye Trending Story ya Top TV. Hii hapa ni sehemu pekee ambayo inakujuza story mob zilizokiki ndani ya wiki hii. Naitwa Freedom Dickson Leoko, karibu sana. Siku ya leo kwenye Trending Story, story ambayo imekuwa ikitrend kwenye headlines tofauti ni kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Alhamisi wiki hii jijini Dodoma alitangaza rasmi vyuo pamoja na wanafunzi wa kidato cha sita watarudi shuleni Juni 1, 2020 kwa ajili ya kuendelea na masomo. Lakini kikubwa zaidi ni pale aliporuhusu shughuli zote za michezo na sanaa zirejee kuanzia ligi daraja la kwanza mpaka ligi kuu ya Tanzania maarufu kama VPL mnamo Juni 2020.
Nafahamu kila mmoja anapenda mchezo, hata wabunge wanaendaga kwenye michezo, na katika trendi tuliyoiona ghafla, sina uhakika kama kuna mwanamchezo yoyote aliyefariki hapa Tanzania kwa corona. Kwa hiyo kuwa na michezo pia kunasaidia kufight corona, na michezo iko mingi, kila mmoja na mchezo wake, lakini michezo ni kitu ambacho kinasaidia kupambana. Kwa hiyo nimeamua nayo michezo, kuna ligi daraja la kwanza, ligi la pili na kadhalika, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 nayo ianze. Kuna michezo ya majeshi, kuna michezo ya nini. Ni lazima watu wafanye michezo. Sasa taratibu za kushangilia na kuangalia zile zinaweza zikapangwa vizuri na Wizara ya Afya pamoja na wizara husika ya michezo, ili ile observation ya distance ikaendelea kuwepo katika transition period kadiri tunavyoenda, lakini michezo iendelee. Na kuna michezo mingi, hata michezo ya kuigiza, mtu anaweza akaigiza yuko huko yuko huko na kadhalika. Ni lazima tusijilimiti sana, na madaktari wanazungumza herd immunity inaongezeka kama watu mnakuwa kwenye contact. Ukimfungia kutokana na literature tulizosoma kwenye nyumba, siku utakapomtoa immunity yake itakuwa imepungua by 30%. Sasa hata kukutana kutana huku tunajenga immunity, na hii itatusaidia kupambana na magonjwa, si corona tu, hata magonjwa mengine. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 michezo ya ligi hiyo iliyokuwepo na kadhalika iendelee.
Mtazamaji wa Trending Story, kama unakumbuka vizuri, Machi 17, 2020 serikali ilitoa tamko la kufunga shule za msingi, sekondari, vyuo na kusitisha mikusanyiko isiyo ya lazima pamoja na michezo kwa ajili ya kuepukana na maambukizi ya ugonjwa wa corona. Story nyingine inatoka hapa hapa DSM, na kama ulikuwa haujui acha nikujuze. Kuanzia Jumanne ya wiki hii hadi leo, Idris Sultani bado anashikiliwa na jeshi la polisi jijini DSM kwa mahojiano zaidi, na kwa mujibu wa wakili wake ameiambia BBC kuwa msanii huyo anahojiwa na polisi kwa kosa la uonevu au unyanyasaji wa kimtandao baada ya kuicheka picha ya Rais John Pombe Magufuli. Wakili Benedict Ishabakaki amesema kuwa polisi walimhoji rasmi Bwana Sultani wakimtuhumu kwa kuvunja kifungu cha 23 cha sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015 kinachokataza uonevu wa kimtandao. Kosa hilo kwa Kiingereza linatambulika kama cyberbullying, na kwa mujibu wa sheria hiyo, mtu akikutwa na hatua ya kutenda kosa hilo anaweza kuadhibiwa faini ya shilingi milioni 5 za Kitanzania au kifungo cha miaka 3 au akapewa adhabu zote mbili kwa pamoja. Wakili Ishabakaki ameiambia BBC kuwa tuhuma anazokabiliwa nazo mteja wake zinatokana na mkanda wa video aliyotuma mtandaoni hivi karibuni akionekana akicheka picha ya zamani ya Rais Magufuli. Wakili wake pia ameiambia BBC kuwa Jumatano jioni polisi walienda kufanya upekuzi nyumbani kwa mteja wake. Na tukiachana na stori hiyo, tuende katika stori nyingine ambapo hapa ni kolabo kati ya kutoka Kenya pamoja na Dar es Salaam Tanzania. Rapa bora Afrika 2019 2020 kutoka nchini Kenya, Khaligraph Jones aka The OG himself amemjia juu videographer Diamond Platnumz Lukamba Official baada ya kutomrushia picha yake alizopiga akiwa na msanii huyo Diamond Platnumz. The OG Khaligraph Jones amefunguka hayo wakati akifanya interview na CTA, ambapo picha hiyo walipiga na Diamond akiwa ameshika tuzo ambayo Khaligraph Jones alikuwa ameshinda siku hiyo.
I see Diamond backstage. I'm like, yo, what up, my G? Hey, he's like, he's congratulating me. Yeah, congratulations, my brother. This is big. This is a very big win. East Africa, blah, blah, blah. I'm like, yo, can we get a picture? So we get a picture. I'm holding this, and his manager, oh, not his manager, but his photographer is the guy who took the picture. And I asked him to send me the pictures. He never wanted to send me the pictures. I don't know why. Alikata kunitumia picha. I don't know. I had never understood why, because I got his contacts. I was blowing up his phone like, yo, send me the pictures. You know, I'm a big fan of Diamond, and I really want to post a picture with him holding this award. And the picture never came through, but it is what it is, man.
Kwa upande wake Lukamba, baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa mtu mzima Khaligraph Jones, yeye alimjibu kupitia Instagram yake na kuandika ujumbe fulani hivi ambao ulionekana kama kwamba ni dongo kwa The OG. Lukamba aliandika hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram: da, sijafikia huku, changamoto za kadi zinataka kunigombanisha na kaka yangu OG Khaligraph Jones. Bro, siku tukikutana, yani nitakupiga album nzima na kukupa hapo hapo. Sasa kutokana na posti hiyo iliyokuwa imeambatana na picha ya katuni iliyokuwa ikimuonyesha Lukamba Official ameshika picha ikiwa inawaka moto na Khaligraph Jones akiwa amepiga magoti halafu kama anaomba msamaha huku akilia. Mbosso na Lavalava pia wamehusishwa katika kisanga hicho kutokana na wao kucomment katika picha hiyo. Khaligraph Jones aliwatagi na kuwaonya kwa kuandikia hivi: naona mmechekeshwa sana, lakini huyu kijana wenu atafanya nyinyi wote murudi ushogoo, ama nikuje niwafagilie nyinyi wote kama Mr Nice. You respect the OG. Okay, sasa tunasubiri baada ya hapo nini kitaendelea. Ni diss track kama kawaida kwenda kwa Lukamba Official, na kama ikiwa ni diss, Lukamba atarespond vipi? Na tuhitimishe trending story wiki hii tukielekea huko nchini Marekani. Billboard ni wezi, Billboard ni wadanganyifu, ni maneno ya Tekashi 69 ambaye tangu siku ya kwanza alipoachia wimbo wake wa Goba alianza kuandama Billboard kwamba anaitaka namba 1 ya chati za Hot 100, kwani wimbo wake unafanya maajabu kwenye mitandao mbalimbali ya kuuza nyimbo. Hatimaye siku ikafika na Mei 18 chati mpya ikatoka na Goba ikiwa namba 3 chini ya Stuck With You ya Ariana Grande na Justin Bieber ambayo ipo kileleni namba 1. Tekashi 69 alitumia tena Instagram yake kubweka kwamba unaweza kununua namba 1 ya Billboard Hot 100 na anaamini Ariana na Justin Bieber wamenunua nafasi hiyo. Alisema unit za mauzo ya wimbo wake zimeshuka bila taarifa yoyote. Sasa Billboard wametoa maelezo kuhusiana na sakata hili. Wameeleza kwamba yote ambayo anaeleza 69 hayana ukweli wowote na yote aliyoonyesha kwenye simu yake siyo ya kweli. Kwa upande wao Billboard walisema hivi: ubashiri wa chati hautengenezwi wala kutolewa na Billboard kwa wasanii. Wale ambao wana uwezo wa kupata idadi ya mauzo, streaming na takwimu za radio kutoka vyanzo mbalimbali huitengenezea muundo wa chati zao na kuziupdate kwa masafa yao. Naitwa Freedom Dickson Leoko, asante sana kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Endelea kufuatilia vitu vizuri na vitu vitamu kutoka hapa.